Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Katika darasa ya leo tutamalizia kuelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Kafirun. Hadithi inasema wa akhraja al-Firdausi, hadithi ikitoa al-Imam al-Firdausi an Abdullah ibn Jarradi, na yeye kitoka kwa Abdullah ibn Jarradi radhiyallahu ta'ala anhu, an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almunafiqu, mtu mnafiki, anasema la yusalli dhuha, ni mtu ambaye haswali swala dhuha, wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun, wala haipiti siku bila ya kuisoma qul ya ayyuhal kafirun. Ukitaka kujijua kama wewe ni mnafiki, basi tambua kwamba ukiwa huswali salatu dhuha, basi utakuwa umeingia katika sifa za watu wanafiki. Almunafiqu la yusalli dhuha, Mtume anasema mtu mnafiki ukitaka kumjua ni mtu ambaye haiswali salatu dhuha. Ina maana ikipita siku wewe bila kuswali salatu dhuha, basi tambua kama wewe ni mnafiki. Na wala ikipita siku bila ya kuisoma qul ya ayyuhal kafirun japo mara moja kwa siku, basi wewe pia utakuwa ni katika watu wanafiki. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu chetu hichi aliposema Mtume, almunafiqu la yusalli dhuha. Ukitaka kujijua kama wewe ni mnafiki, basi ukiwa huswali salatu dhuha, wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun, wala ukiwa husomi qul ya ayyuhal kafirun kwa siku walau mara moja, basi wewe utakuwa umeingia katika sifa za watu wanafiki. Jitahidi kuswali salatu dhuha kwa siku, jitahidi kusoma qul ya ayyuhal kafirun kwa siku japo mara moja wakati wowote, ili usiingie katika sifa za watu wanafiki. Tumwombe Allah tujalie, atuepushe na unafiki na tupate radhi zake siku ya Kiyama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.